Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Karibu. Siri kubwa imeweza kufichuliwa kwa kile ambacho kinaendelea katika Ikulu ya Kenya, ambapo Rais William Ruto anakaa kama rais ama kiongozi wa taifa. Kile ambacho kinaendelea katika Ikulu kimefichuliwa siku ya leo kulingana na madai ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Kuna kanda naomba kukuchezea hewani, na katika kanda hii tutajua ni nani alikuwa anafichua hii siri na ni kwa nini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii ya Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Chukua tu sekunde yako moja, ikiwa hauja subscribe ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe, ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, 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 na kuomba tu usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Sasa siku ya leo, siku ya Jumatatu, tarehe ni 27 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025, siri kubwa imeweza kufichuliwa kwa kile ambacho kinadaiwa kuendelea katika Ikulu ya Kenya ambapo rais anakaa. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, tumsikize ni kipi ambacho amefichua kulingana na vile amedai.
The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, mmoja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo maneno. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uko ni ya uongo. Kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western. Ukasema utajenga 1000 kilometers. Hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua aliyeng'atuliwa mamlakani baada ya kuchaguliwa na Rais William Ruto. Amezungumza wakati wa ufunguzi wa afisi ya chama cha DAPK ama ukipenda DAP Kenya, chama ambacho ni cha Eugene Wamalwa, wakati walikuwa wanaanzisha ofisi katika mji ule wa Nairobi, Karen. Sasa amesema, amedai kwamba Ikulu ya Kenya ni center, yaani ni mahala ambapo ufisadi unafanywa, penye msingi wa ufisadi unaanzishwa. Na amedai kwamba kuna watu wawili, vile umesikiza kanda hiyo, ambao wana control SHA, yaani bima mpya ya afya humu nchini, ambayo watu wamekuwa wakilia wakisema haifanyi kazi kulingana na madai ya Rigathi Gachagua. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Rigathi Gachagua, mbona ameamua kuyazungumza haya yote? Point number 1. Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha kwamba Rais William Ruto ameisha kisiasa kabla ya 2027. Haya yote ambayo anaendelea kuyazungumza Ni kuweka msingi kuhakikisha kwamba Ruto achaguliwi kwa mara nyingine ikifika katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Sasa anaendelea kudai na kutoa siri kwa kile ambacho kinaendelea katika Ikulu ya Kenya. Ndio maana anasema ya kwamba anamuomba rais kabla ya kuzungumzia masuala ya ufisadi ajiangalie kwa kioo kabla ya kutamka matamshi hayo kwa Wakenya. Yaani Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha kuona kwamba Ruto hachaguliwi kamwe katika taifa letu la Kenya kama rais katika awamu ama second term. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Sasa penye tumefika, Rais William Ruto anastahili kujitokeza na kuhakikisha ya kwamba ametimiza ahadi zote ambazo alizotoa kwa wananchi wakati wa kampeni zilizopita za mwaka 2022. Kwa nini nasema hivyo? Ikiwa anataka kuprove wrong matamshi ya Rigathi Gachagua, anastahili kuhakikisha kujaribu awezalo ahadi zote zitimizwe. La sivyo, Gachagua ataendelea kutumia ahadi zile, maana anazielewa kwa sababu kulikuwa na manifesto. Ataileta kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika wa 2027, aanze kusema wakati nilikuwa na rais, wakati tulikuwa tunatafuta kura katika maeneo mbalimbali humu nchini, tuliweza kutoa ahadi kwa Wakenya, tukiingia afisini tungeshughulika hili na hili, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 to number 10, kama walitoa ahadi 10. Na sasa kwa hizo zote akiziangalia, kwa sababu yeye ndiye anaelewa ni kipi ambacho waliweza kutoa ahadi kwa Wakenya, aseme kile ambacho kimetimizwa maybe ni 1 ama 2, atamumaliza kisiasa Rais William Ruto. Na sasa kile ambacho kimepangwa sasa hivi kisiasa, hakuna yeyote ambaye anaelewa, ila tu tunaona ishara nyingine, huenda Dr. Fred Matiang'i aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani katika serikali iliyopita, wakiungana pamoja na Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni na wengine, hata chama cha Jubilee cha aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta kimependekeza Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais. Sasa ukiona hata yule ambaye ni gavana katika kaunti ya Trans Nzoia Natembeya atakuwa katika kambi hiyo, na mission yao ni kuhakikisha kwamba huenda Ruto kuchaguliwa itakuwa kizungumkuti vile wanaendelea kujipanga kisiasa. Kwa hivyo Ruto sasa hivi anastahili kuhakikisha kwamba ahadi zote alizotoa ametimiza na masuala muhimu yameshughulikiwa, haswa mambo ya kurudisha gharama ya juu ya maisha irudi chini, mambo ya inflation ishughulikiwe, mambo ya ajira hapa na pale, ili aweze kuambia Wakenya, mimi wakati niliingia afisini nilijaribu kufanya hili na hili, na maybe tuone kama ata afaulu. Siri ambayo inaendelea kufichuliwa ni kwa sababu najua sasa, na Waswahili walisema ya kwamba kikulacho ki nguoni mwako. Sasa Rigathi Gachagua alikuwa anatembea pamoja na Rais William Ruto na wale wengine ambao wanaendelea kutembea pamoja. Kuna wale ambao wanaelewa ni kipi ambacho kinaendelea kama Rigathi Gachagua. Show me your friend, then I will show you your character. Or I will tell you your character. Kumaanisha yule ambaye anamuelewa Rais William Ruto, mimi simjui, namjua kama kiongozi wetu ambaye ni rais katika taifa letu la Kenya, lakini kuna siri zingine mimi sijui na siwezi jua. Yule ambaye anatembea na yeye ndiye anajua, maybe anaelewa. Ndio maana tunasema Rigathi Gachagua, madai haya sijasema ni hayo ama maybe ni ukweli madai yake, Yanaendelea kumuchafulia jina rais ama anaendelea kutoa siri ambayo ni halisi? Sielewi. What do you think? Madai ya Rigathi Gachagua ni ya ukweli ama ni ya kisiasa tu ili kuchafua jina la Rais William Ruto? Tutuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please, tukutane in the next video, ladies and gentlemen. Be blessed. Barikiwa sana.